Uhali gani mwanafunzi wa darasa la umeme, karibu tena katika mwendelezo wa darasa letu. Leo tunaenda kujifunza jinsi ya kufunga photocell. Nilishawahi kuwafundisheni, lakini leo hii nimewaleteni njia nyingine rahisi ya kufunga photocell kwa wewe fundi ambaye bado inakusumbua kufunga photocell. Nikwambie tu usisahau kusubscribe darasa lako la umeme ili uwe unapata video zote ambazo nakuwekea, lakini pia nakukumbusha tu usisahau kunitumia message WhatsApp ni kuunge kwenye darasa bule kabisa. E bana, ni bule lakini mwisho ni kesho kutwa. Sawa? Ni ofa tu hii bule. Ukinitafuta sasa hivi nitakuunga. Okay. Tuna photocell hii hapa. Hii ni photocell ambayo ina sehemu tatu ya kuingiza waya. Yaani maana yake kuna live, kuna neutral na kuna switch wire. Na hii DP switch jirani na switch ambayo ilikuwa inawasha taa za nje, kuna hiyo DP switch. Kwa maana hiyo katika DP switch kuna input ambayo imetoka katika main switch. Kwa hivyo sasa hapa mimi nitachukua neutral tu, sawa, kwa ajili ya kuipa kwenye photocell. Na nikwambie photocell yangu sikuifunga juu, nimeifunga tu nje. Yaani hii switch ambayo unaiona hapa ya kuwashia taa nimetoboa, kama una tobo lile tobo kwa nje ndo nitafunga photocell yangu. Kwa hiyo hapa nimeshaweka waya zangu hizo tatu, sawa. Kuna live, kuna neutral na kuna switch wire. Nimetumia waya hizo hapo zote za rangi moja, mimi mwenyewe nitazielewa. Yaani haimaanishi kwamba waya wa earth hauwezi kupitisha waya wa moto, sawa. Tumechagua waya hii hapa kwa sababu sikuwa na waya ya rangi nyingine, sawa. Kwa hiyo kama uko hapo wewe mwenyewe tu unatakiwa utumie tu akili ya kujua hii waya hii ni live, hii ni neutral, hii ni earth, sawa. Waya zote ni kopa, zote zinapitisha umeme. Nimeshaingiza waya zangu huko nyuma, sawa. Nimeshaziingiza hapa. Nilikuwa natafuta kuijua live iko wapi, nikaipata, sawa. Hiyo ndo live, sawa, eh? Yaani hiyo ndo power. Alafu nikaja kuitafuta bana, neutral iko wapi, sawa. Neutral hiyo hapo, sawa. Hiyo ndo ikawa nini? Ikawa ni neutral, sawa. Kwa maana hiyo neutral itaenda kuungana na neutral, alafu live itaenda kuungana na live, alafu waya iliyobakia ni switch wire ambayo itaenda kuungana na hizi waya ambazo naziona hapa. Hizi ni waya ambazo zilikuwa zinawasha taa za nje zote, sawa. Zitakuja kuungana hivyo, sawa, eh? Hiyo imetoka katika upande wa load kwenye photocell. Ukifungua photocell utaiona kuna sehemu ya kuandikia load, sawa. Alafu live utaunga kwenye, utaipa power, alafu neutral hii hapa itaenda kwenye nini? Kwenye neutral. Kwa maana hiyo nitachukua hii waya yangu nitaingiza kwenye box ya pili kuja kuifata neutral ambayo ilikuwa inapatikana katika DP switch, sawa. Kama hivi naingiza waya wangu, hii ni neutral ambayo nakuja kuchukua kwa sababu katika DP switch hii inaitwa power socket, sawa. Power socket ni socket ambayo inachukua moto moja kwa moja kutoka katika main switch kuja mpaka katika switch. Kwa maana hiyo hapa kuna neutral ambayo ipo, na hii DP switch nikwambie tu iliwekwa lakini haitumiki. Kwa hiyo ikija kutumika itatumika kwa ajili ya AC na neutral haina shida yoyote kutepu neutral hapo kuhamishia katika photocell yako, sawa. Baada ya kuweka hapo nitakuwa nimebakisha kazi ya kufunga switch. Mara ya kwanza kulikuwa na switch ambayo ilikuwa inawasha 3 gang. Ilikuwa ni 3 gang ambayo ilikuwa inawasha taa zote za nje. Kwa maana hiyo zile switch wire zote ambazo zilikuwa zinawasha taa za nje nimeziunga pamoja na load ambayo imetoka hapa katika photocell, sawa. Kwa maana hiyo kule ukiipa moto tu, ukiipa moto maana yake ni kwamba kinapofika kiza basi hapa umeona nimefunika hapa, taa itawaka kama hivyo, sawa. Hapo taa imewaka, hizi taa zote za nje, umeona. Kwa nikitoa hapo taa zitazima. Umeshafahamu sijui, umenielewa mwanafunzi wangu? Ni rahisi mno. Switch wire zote unaziunga pamoja na load ambayo inatoka katika photocell. Live inakuwa live, unaitafutia kwenye power, na neutral inakuwa ni neutral, unaitafutia pia kwenye power. Tukutane katika darasa wakati mwingine. Usisahau kusubscribe. Thank you so much.